Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema alhaakumut takathuru, mnaonekana wanadamu inakupumbazeni sana kutafuta wingi wa mali, mkobize sana, huyu kwenye hili, huyu kwenye lile, wala haikutosheni mali. Hatta zurtumul maqabira, mpaka mnafika kuzuru makaburi, yani mnatiwa makaburini. Mwanadamu spidi tu, spidi tu, mpaka anafika kwenye ukingo wa mauti, ukingo wa kaburi lake, bado anawaza mali, bado anawaza vipi atapata kingi. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema hapana, sivyo hivyo, sikukuumbeni mimi kwa ajili hiyo kabisa kabisa kabisa. Kalla saufa taalamun, mtakuja kujua kwamba hivi mlivyokuwa mnaishi sivyo, hamkutakiwa kuishi hivi. Thumma, kisha narudia tena, kalla, hivyo sivyo. Saufa taalamuna, iko siku mtakuja kujua. Wakati gani ya Rabbi? Anasema kalla lau taalamuna ilma alyaqin, laiti mngelikuwa mnajua elimu ya yakini. Angalia maneno haya, laiti mngelikuwa mnajua elimu ya yakini, ujuzi wa yakini. Yakini maana yake ni elimu isiyokuwa na mashaka. Kwa mfano, hakuna yoyote katika wanadamu mwenye mashaka kama utachukuliwa uma au kichukuliwe kisu au ichukuliwe tindo na nyundo, kisha aambiwe tupige kwenye jicho hapa, tutie kisu au uma au tindo na nyundo. Hakuna yoyote katika wanadamu atakayekuwa na mashaka kwamba jicho hili linakwenda na maji. Hakuna kwamba labda nijaribuni mie, pengine kisu kitapinda, kisu kipinde kwenye jicho. Hiyo kitu hamna hiyo, wala hakuna yoyote mwenye mashaka juu ya hilo kwamba tukimkamata tu juu ya nyumba hizi za michenzani tumbwage chini kwamba akifika kule ni mtumba. Hamna mtu atakayesema jaribuni mie, labda ardhi itabonyea kidogo, nitadunda kisha nitasimama hivi. Subutu. Akifika chini mtu mtumba, macho kule, kichwa kule, ubongo kule, tafrani, uchango umeparaganyuka. Haya ni mambo ambayo watu wanayakini nayo. Mtu hataki hata kunyoshewa kidole hivi, ambapo usinyoshe kidole kwenye jicho langu bwana, nyoshe mwenyewe bwana, hala hala mtina macho, hala hala mtina macho. Hiyo nini hiyo? Hiyo inaitwa yakini hiyo. Basi hivyo hivyo, laiti ingelikuwa watu wanajua elimu ya yakini kwa dhambi hii, hapa ninapofanya dhambi, hapa ninapomkera Mungu, hili ni jambo ambalo la kulipeleka motoni. Kama mtu angelikuwa anajua hivyo kwa yakini, maana inawezekana watu wakawa wanajua lakini hawana yakini. Anajua mtu dhambi yasababisha kwenda motoni na jema thawabu yasababisha kwenda peponi, lakini kwa sababu mtu hana yakini, anaweza akaiwacha thawabu, amali njema, hana udhuru wowote wa kuifanya, bila sababu akaiwacha, kwa sababu hana yakini kwamba hichi kimoja kinaweza ikawa siku mizani yangu ya mema na maovu imekaa sawa sawa, kile kijema kimoja nilichokidharau kikawekwa kwenye mizani yangu ya mema, kwa kupitia kile nilichokidharau mema yangu yakaja chini, maovu yakaja juu, ikawa mimi ni sababu ya kwenda peponi. Kidude kidogo. Lakini hivyo hivyo mtu akageuza upande wa pili, kile kijidhambi kidogo ambacho mimi ninakidharau, kidhambi hichi tu, kidhambi hicho ndiyo huenda siku mema yako wewe na maovu yako yako sawa sawa. Kidhambi hicho kidogo ulichokidharau kama punje ya mchanga kikaekwa katika mizani yako ya maovu, ikasababisha mizani ya maovu kwenda chini, kidude kidogo sana. Na kwa matokezeo hayo ikawa wewe ni mtu wa motoni, kwa sababu mizani yako ya maovu ni nyingi, ni nzito kuliko mizani yako ya mema. Hii ni elimu ya yakini. Watu walikuwa na yakini huko nyuma, na Mtume anasema katika hadithi, walifanikiwa salahu awwali hadhihi al-umma bizuhudi wal yaqin, walifanikiwa wa mwanzo katika umma huu kwa vitu viwili hivi, walipokuwa na zuhud, walipoipa mgongo dunia, na walipokuwa na yakini, jema litanipeleka peponi na ovu litanipeleka motoni. Yakini mtu anayo, hapo ndipo walipofanikiwa. Wa yahliku akhiruha, na wataangamia wanaokuja mwisho wa umma huu. Mtume anasema wataangamia wa mwisho katika umma huu bilbukhl wal amal au washuh au kama jaa fi alhadith, na wataangamia wa mwisho katika umma huu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ubakhili, litawaangamiza sana, na jambo la pili ni urefu wa matumaini. Bado nipo duniani, bado nitafika miaka 5 mbele, miaka 10 mbele, nitafanya hili, nitafanya hili, hata kutubia nitatubia baada ya muda fulani, bado muda upo. Hichi kitendo hichi kitawaangamiza watu wengi hichi.
Atazembea mtu asifanye matendo mema kwa sababu anaona nitafanya kesho, leo hafanyi, pengine kesho asifike. Na atazembea mtu asitubie kwa madhambi yake, nitatubia kesho, pengine kesho asifike, iwe anakutwa na mauti hali ya kuwa ana dhambi bado hakutubia mbele ya Mola wake. Wataangamia wa mwisho wanaokuja katika umma huu kwa mambo haya mawili vile vile.